Bana, tunakupa hongera. Siku moja imetosha sana kufanya maajabu pale mjini YouTube, mzee wangu.
Yes, kweli. Ukifanya kitu ambacho wananchi wanapenda, ukifanya kitu ambacho watu wanajua, wanaona ni kizuri, lazima wasupport. Kwa nashukuru watu wangu ambao wanaendelea kusupport, na kwa wale ambao bado hawajajua kama nimeachia nyimbo inaitwa Vimepanda Bei, wanaweza wakaingia YouTube wakaangalia, kama ambavyo tunaona audio iko trending na video iko trending, vyote viko trending.
Of course, of course. Ni kitu kikubwa sana ise. Ilianza audio peke yake ikapandishwa kama siku tatu ile. Nakumbuka siku tatu zilizopita tukicheki pale kwenye YouTube yako ilianza audio kwanza. Ilianza yenyewe geti wakati ngoma inafanywa maandalizi. Mimi nina imani kwa sababu ngoma yenyewe ukisikiliza maudhui yake kuna namna inaendana na uhalisia wa hali ambayo iko saizi. Kwa maana yake nikipiga hesabu zangu za chapchapu hapo ni kwamba yani imeandaliwa ndani ya kipindi hiki hapa, na target yake ilikuwa ni mafanikio haya ambayo unayaona, kwa maana ya hushangazwi na hichi ambacho unakipata, hususa mapokeo kuwa makubwa kiasi hichi.
Yes, target ilikuwa ni hii kwa sababu tumefanya kitu ambacho kweli sasa hivi nchi ipo kwenye janga ambalo unaona kila kitu kimepanda bei, sio mafuta, sio mbolea. Tuseme tu zile basic need, vile vitu muhimu ambavyo wanadamu sisi tunavitegemea vyote vimepanda bei. Na ukiangalia Tanzania maisha yetu bana, kuna mwingine anajali anapata shilingi 10,000 kwa siku, lakini kuna mwingine anajali anapata shilingi 1,000 ambayo 1,000 hata matumizi yake tu kwa siku haitoshi, lakini anatakiwa atumie hiyo hiyo na kesho atafute nyingine tena atumie siku hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo vitu vimepanda bei na vimepanda bei kweli. Tunaona walio wengi wanapaki magari sasa hivi. Unakuta mtu huwezi mwanzo kwa anatumia mafuta shilingi 50,000 kuja Mbeya, sasa anatumia mafuta shilingi 80,000. 30,000 ni kubwa sana. Kwa tukaona ni janga, na tunashukuru toka tumeachia nyimbo tunaona wakubwa wanatupigia simu kutupa hongera, lakini pia wanasema watalifanyia kazi.
Kabisa.
Kwa Watanzania nafikiri tuvumilie tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Yes, na hiyo ndo maana halisi ya kuwa mwanamuziki. Unapokuwa mwanamuziki wanakuambia muziki ni tiba, muziki unaweza kwenda kuponya, kwa maana ya the way ambacho B2K amekifanya na Mtafya ni ina haja kabisa ya kuweza kuwakumbusha pia wenye dhamana labda ni nini wanafanya saizi, kama ambavyo B2K ametukumbusha kwamba viongozi wamesema wapo kwenye process na inawezekana mambo yakarudi yalivyokuwa awali, si ndio mzee wangu?
Yes, na tumepata simu nyingi za hongera, na nafikiri tunachoshukuru ni kwamba hawajaliachi kwa ubaya. Unajua kuna ile unaweza kuachia kazi afu kusema unajifanya unajua sana kwa sababu wewe msanii unaofanya hivyo, unajua.
Sure.
Lakini wamesema yes, kweli tu umeimba kitu cha sahihi kabisa na tupo tunalifanyia kazi.
Bana sawa, mimi nimependa sana mlivyoanza. Baba wapi? Akaambiwa au uko zako Makambako, kama uko Makambako basi uko zako Sinza. Sasa sisi tukuuliza baba saizi uko wapi?
Wala mimi niko zangu Sinza, Sinza wapi bana? Mimi niko zangu Makambako, niliwahi mapema kabla nauli haijapanda wazee wangu.
Bwana, noma sana, noma sana mzee wangu.
Kweli.
Ni rahisi sana kufanya kazi na B2K kwa namna ambavyo mimi nimekufuatilia, kwa sababu wewe na Free Nation ni familia.
Yes, kweli, kweli.
Lakini jana ukatupiga na kitu kizito kwenye moja ya interview yako, tulikusikia ukisema kwamba inawezekana mkawa mmeungana wewe na Mtafya. Imekaaje hii baba?
Oh, yes. Kwa sababu mimi pia niko Stabit. Yeye yuko Fresh.
Okay. Yeah, huko Starbit pale, yes.
Ndio. Yes. Kwa hiyo tukikutana mimi na yeye tukifanya jambo la pamoja, maana sisi ni best music. Lakini kila mtu akifanya harakati zake, basi kila mtu atarepresent alikotoka. Kama ni Stabit, Stabit, kama ni Free Nation, ni Free Nation.
Free Nation. Hii kidogo labda inawezekana ikawapa mashabiki zenu maswali. Inawezekanaje ambaye B2K anasimama pale Starbit kama CEO kabisa,
Yes.
kwa Mtafya yuko lebo pale Free Nation. Urahisi wa kukubaliana ama kukaa kwa hizi management mbili ambazo inawezekana kila mmoja yuko ndani, alafu kuja kufanya tena ile peke yake, alafu na pia kuja kufanya kama best music,
Yes, best music.
yes, best music wewe na Mtafya. Yani huu karibu na makubaliano haya kwa namna yake ambavyo nyewe mko nayo, yani inawezekana ikawapa maswali mashabiki zako. Inakuwaje yani?
Nafikiri cha kwanza mimi Free Nation ni nyumbani.
Okay.
Yaani kwa jinsi ambavyo idea nilikuwa nimeipata, nikaona mtaka akikata sound vizuri. Ningekuwa namtaka hata Nay wa Mitego ningefanya naye kwa sababu ni simu moja tu, ni mwanangu, ni brother, sio unielewa, lakini pia ni msanii mwenzangu ambaye wote tunafanya kazi kwa pamoja.
Okay. Sure.
Na mimi pia nikiwa da muda mwingi, yani 80% niko Free Nation. Kwa hiyo ni wanangu. Kwa hiyo yani tuseme sisi ni family. Kwa hiyo hakuna mtu hata sasa hivi tukisema tunawachia tena nyimbo nyingine, hakuna mtu atapiga simu kuuliza kwa nini project imefanyika sisi hatujui, haiwezekani.
Okay.
Yes.
Kwa tutegemee kukuona wewe na Mtafya mkija na track zaidi ya hii ambayo imetoka sasa hizi.
Yani ziko nyingi, ziko nyingi mno, ziko nyingi mno.
Oh, ni muda.
Yes, ni muda tu, ziko nyingi sana.
Unadhani upendo huu ambao tunajaribu kuonyesha, tuko nyanda za juu wote, tupo kwenye area hii, zone hii ya ukanda wa nyanda za juu. Mtafya anapatikana Mbeya, wewe Makambako hapa. Ni kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike kwa muda mrefu, hususa kwa sisi ambao tuko kwenye ramani alafu tunatokea ukanda mmoja.
Yes, kwa sababu unajua tukibebana sisi kwa sisi inaleta urahisi zaidi bro. Watu mikoa ya watu wanavimba kaka, watu wanavimba.
Sure.
Yaani mtu anavimba kabisa kabisa. Ndio maana mimi kama unaona interview zangu nasemaga tu jamani, yani kusini sisi tunasapotiwa sana.
Sure.
Yaani sisi tunasapotiwa sana. Sisi bro tumepambana mpaka unaona magoma yetu yanapigwa kwenye media zao mjini sasa hivi. Tumepambana kweli kweli, haikuwa kazi rahisi. Yaani haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo nafikiri kusini tuna kila sababu ya kujivunia na tuna kila sababu ya kushikamana kuwa wamoja. Kushikamana.